Ni kweli sisi tulianza kupata taarifa mapema leo kupitia kwenye mitandao ya kijamii kwamba Mfugale amefariki. Kwa hiyo tukafuatilia, tukadhibitisha ni kweli kwamba amefariki dunia leo na amefia katika hospitali ya Benjamin Mkapa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, taratibu za msiba huo zikoje?
Kwa hiyo mawasiliano yaendelea kufanyika kupitia viongozi wa serikali, lakini pia na ndugu zake, kwa maana ni familia yake yenyewe. Baada ya hapo, kama kutakuwa na taarifa zingine anazikwa lini na maandalizi mengine, basi Watanzania watajulishwa kupitia taarifa rasmi.
Mheshimiwa Naibu Waziri, nini ambacho kinatajwa kuwa chanzo cha kifo cha Mhandisi Mfugale?
Kwa sasa siwezi kusema kilichosababisha kifo chake kwa sababu hata mimi siongea na daktari wake, lakini alikuja Dodoma kwa kikazi na walikuwa na kikao na katibu mkuu uchukuzi. Kwa hiyo katika mjadala yake, taarifa ambazo nilipata ni kwamba akasema anajisikia vibaya, na kwa hiyo akachukua hatua kumkimbiza hospitali Benjamin Mkapa, na baada ya muda akafariki dunia. Sasa hayo ni mengine, ni baada ya kuwa tukiwasiliana na daktari wake, wakati taarifa inatolewa rasmi na maandalizi ya mazishi, basi utajulishwa ambacho kilipelekea kifo chake.